Ulikuwa unatafuta nini?
Si nilikuwa natafuta ile picha ya nini?
Na nini?
Nilikuwa natafuta picha hapa. Coast wamekuja na nazi, mliona? Hujaona?
Wewe umejuaje?
Si hapa.
Hii ni nazi kweli yani?
Hasa wanadhaminiwa na GSM nazi. Kwa pengine wamekuja nazo.
Lakini kikatokea nini sasa uwanjani?
Kitokea uwanjani bwana ni tofauti ya ubora, unaweza ukasema hivyo. Coast wapo kwenye fomu nzuri, kila mtu anafahamu hilo, kila shabiki wa mpira anafahamu kama Coast yako kwenye fomu nzuri. Asubuhi leo wametoka kumtimua mwalimu wao Yusuf Chipo, walikuwa na mwalimu wao msaidizi leo mzee wetu Lazaro. Kwa hiyo ukiangalia tactically kuna mahala walikuwa na struggle. Kwa hiyo ni kama walionekana wanatupa ugumu hivi, lakini kwa klasi ambayo tuko nayo individual wachezaji wetu wanaweza wakaamua mechi kwenye wakati wote. Kwa hiyo tofauti kubwa ya leo iliyotokana hapa ni ubora, lakini pia Coast inaonekana hawapo kwenye fomu nzuri current, hawapo kwenye fomu nzuri kabisa.
Fiston Kalala Mayele leo hajapiga simu bali ameweza kupatika mabao mawili kambani. Nyinyi Young Africa mnajivunia kwa kiasi gani mshambuliaji huyu ambaye kila mechi anaweza kupata nafasi ya kufunga ama kutoa assist?
Mechi iliyopita alipiga simu na kwa bahati mbaya simu yake haikupokelewa. Tumesubiri majibu, majibu hayakupatikana. Kwa hiyo nikamwambia leo shehe wangu tuandike email. Pengine kuja kuna watu hawezi masuala ya simu simu. Kwa hiyo leo tumeandika email. Tutasubiri pia majibu inshallah kama yatakuja. Anayepigiwa, anayetumiwa hizi email anazijua. Hatuna haja ya kumtaja. Anajijua mwenyewe.
Kwa nini?
Ujumbe atakuwa anaupata kidogo kidogo. Ujumbe anaupata. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunajua Fiston Mayele ni aina ya washambuliaji ambao kila timu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ungetamani kuwa naye. Leo umeona anagombea wachezaji bora wa mwaka wa Kongo dhidi ya wachezaji ambao wanacheza Premier League, wengine wanacheza mataifa makubwa huko barani Ulaya. Lakini jina la Fiston Mayele limeingizwa pale na kwenye zile kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwaka wa Kongo. Kwa maana yake ni kwamba si tu hapa Tanzania bali hata huko Kongo wenyewe ambao kijana wao wanafanya kazi hapa kwa msaada wa Azam TV wanaona makali ya Mayele na wanaona performance yake na Coast ya Young Africans. Sisi tunajivunia sana na tunaamini ni aina ya wachezaji ambao ukiwa nao kwenye kikosi unaweza ukaota ndoto kubwa kwenye michuano ya Afrika.
Okay, jezi nyeusi imeendelea kuzua utata mashabiki, lakini pia nimezungumza na wadau mbalimbali wanaizungumza jezi hii kama jezi ya bahati. Nyinyi Young African, jezi hii mna mpango nao gani? Maana na mchezo unaofuata mnakutana na Azam FC.
Sasa tuwe na mpango gani na jezi yetu? Hii jezi yetu hatujaazima kwa mtu, hatujakodisha, ni jezi tumetengeneza wenyewe, tukaizindua, tukatangazia wanachama wetu na jezi nyeusi, jezi ambayo ina ma legend ndani yake. Unaona, kwa mfano ukisoma hapa ni Edibily Lunyamila. Unaelewa eh? Kuna ma legend tumewakumbuka. Hivi ni vitu ambavyo wakati tunazindua hizi jezi tulikuwa hatuelewi. Sisi tunakwenda kuenzi ma legend wetu. Jezi ambayo mchezaji akivaa anajua kabisa kuna watu wamepita hapo wenye heshima kubwa, wanatakiwa kupambana. Yaani hii sio timu unakuja tu kwa sababu ya kusajiliwa tu. Hii ni timu ambayo unabidi ukumbushwe kwamba kwenye hii timu wamepita watu ambao wamefanya makubwa. Kwa hiyo lazima uje upambane. Kwa hiyo jezi ni yetu, kama kuna mtu inamkwaza, taratibu zipo. Wafanye taratibu, ila sisi ni jezi zetu, tutaendelea kuzivaa. Na tunatupendeza, unaonaje?
Ni kama mmesahau jezi nyingine za njano na kijani.
Hatujasahau ni zetu hizi. Za njano tuliwagea Brazil, niwaambia tumeenda kutumia kwenye World Cup hawajaturudishia. Kwa hiyo sasa tunazo hizi na hazituwashi, hazitubani. Sasa kwa nini tuwe discussion ya jezi jamani?
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam FC, wana lamba lamba. Mpaka sasa bado game inaonekana bado iko kule Chamazi. Nyinyi Young African mnajipangaje kwa ajili ya mchezo huu ambao unaonekana ni mchezo mgumu kweli kweli, huku Azam akijitapa kwamba huenda wakachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Kwa matangazo ambayo nimeyaona leo, mechi itakuwa Benjamin Mkapa. Yes, nimeona matangazo hayo yakiruka kwenye peji mbalimbali za Azam TV. Kwa nafikiri mechi itakuwa Benjamin Mkapa. Ni siku ya Christmas, kwa hiyo wananchi wanajua kila Christmas sisi wa viongozi huwa tunatoa zawadi kwa washabiki na wanachama wetu. Kwa hiyo siku hiyo kuna zawadi kubwa mbili. Kuna zawadi moja ni surprise ambayo tutaitoa kama zawadi mapema kabisa, alafu kabla ya game tutatoa zawadi moja.
Kabla ya game.
Nakumbuka last season tulitoa zawadi ya Bakari Sure Boy. Tulimtambulisha Salma Bakari Sure Boy kwenye Christmas, tukawapa zawadi ya Christmas wananchi, na inshallah hii Christmas tutatoa zawadi nyingine. Yaani hiyo ni jambo la uhakika kabisa. Tutatoa zawadi nyingine. Kwa hiyo baada ya zawadi hiyo tutakutana tena jioni kwenye mbunge ya Benjamin Mkapa.
Leo kwenye mahojiano kule na rais wa klabu ya Yanga wakati wakikabidhiana ofisi na Shindo Mbete Msola, rais alisema, Ali, usiwafiche, waambie waandishi wa habari kile ambacho tumedhamiria kufanya katika dirisha dogo. Ali yuko hapa, hebu tujulishe.
Mimi mwenyewe naogopa. Si mimi nilimwambia hapa rais, mwenyewe naogopa kusema ya mambo. Acha tu wananchi wasubiri waje kuona. Unajua yule Hersi anajua sana mpira.
Mimi nawaambia ukweli kabisa, yule engineer Hersi anajua sana mpira. Shida ni hili neno engineer yenyewe mnajua ni mtu wa majengo tu. Lakini yule mtu anajua sana bwana, ilibidi awe engineer wa football.
Kandarasi
Sio tu engineer. Yaani kabla hujasema engineer Hersi Said, pale katikati inabidi uweke engineer wa football Hersi Said. Kwa sababu anajua sana mpira, anajua namna ya kupick wachezaji, kufanya observation, mwalimu akimletea ripoti yake, anajua kucheza na budget yake na aina gani ya wachezaji ambao wanatakiwa kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo sio kiongozi, yani sio rais tu ambaye atakaa ofisini atafanyaje. Hapana, rais ambaye yupo kwenye field, anafanya discussion mbalimbali, anajua timu inakwendaje, anajua wapinzani wanaendeleaje. Kwa hiyo alivyoniambia niwaambie wananchi, mwenyewe naogopa. Tusubiri tu wakati utafika, tutatambulisha vyuma vyetu. Ni vyuma kweli kweli.
hao wawili
Unajua rais aliposema tunachukua mchezaji ambaye aliyekuwepo anatakiwa wenye ubora sawa au amzidi. Sasa leo hii tukiambia tunaleta mtu zaidi ya Aziz Ki, nyie mtakuwaje? Mnaweza mkaanguka wote hapa nyie. Wote mnaweza mkaanguka. Sasa mimi sitaki matatizo bwana. Nyie subirini tu. Lakini kama rais alivyoahidi, inshallah ahadi yake haijawahi kuahidi wana Yanga alafu ikawa sio ahadi kwa kweli.
tunaambiwa mambo yanasumbuana huko, kwamba mambo yanasuguana kutokana na Bobosi kurudisha kuchukua, kurudisha kuchukua.
Alafu nilishakukataza, haitwi Bobosi. Anaitwa Bobos. Usitamke tu yule kama parachichi bwana. Yule sio Bobosi, yule ni Bobos. Mambo gani yanasumbua na Bobos?
Nasikia kwamba anarudisha mkataba, anasema kuna waajiri wapya Misri wametokea.
Narudisha mkataba wa nani? Wewe lini sisi tumempa mkataba?
Amepewa mkataba wa awali wa Young Africa na kuupitia, lakini hizo ni za ndani hizo.
Wewe umesikia wapi? Maana sasa kusikia huko ni kuona huko sasa huko. Hamna story kama hiyo bwana. Mimi nimekuelekeza tu kwamba yule anaitwa Bobos. Kwa hiyo anza jina kulizoea eh.
Lakini mambo ni mazuri mabaya? Mambo ni mazuri mpaka sasa au bado?
Wewe anza kuzoea jina Bobos. Nimesemaje? Turudie basi nini?
Kwani leo mchana tulikadau pale, unakumbuka ukasema
Nimekwambieje? Anaitwaje nimekwambia? Mbona umpende kutamka?
Bobo.
Tamka jina anaitwaje?
Aya, leo tujulishe bwana.
Tamka kwanza anaitwaje?
Bobos.
Kaza kidogo mdomo. Bobos. Sema tena.
Nimeisha jua. Sasa hem tuambie ili dili limefikia wapi la Bobos?
Hakuna mara tumesema tumeanza, kwa nini tumefikia wapi? Kwa nini tumeanza wapi?
Lakini taarifa za mitandaoni na hata yeye mwenyewe ukimtafuta DM huwa anajibu.
Anasemaje?
Mambo ya, kama Yanga wako naye vizuri.
Sasa wakati unauliza weka mic wa Tanzania wasikie maswali yako. Sio unaulizia mbali. Bobos anasemaje?
Mambo yako vizuri, yani baina ya nyinyi wawili.
Sasa endelea kumfuata DM. Sisi tumekwambia subiri. Subiri kama rais alivyoahidi, mambo mazuri yatakuja na mashabiki wa Yanga wanajua rais wao hatoagi ahadi hewa. Ni ahadi kweli. Kwa hiyo tutaongeza watu kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu inavyohitaji na tunaamini itakuwa ni usajili ambao wataongezea changamoto kwenye michuano ya kimataifa. Unajua sisi rais aliposema nataka tuweke alama kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, sio kucheza robo finali. Washacheza robo finali hapa watu. Sio nataka tukachukua ubingwa kabisa. Rais tu aliogopa kuambia hapa. Sio nataka tukachukua ubingwa wa Afrika kabisa. Nataka tukachukua. Kwa hiyo nataka tuweke kikosi ambacho tukiangalia na ile kundi letu tukiliangalia, sio kundi jepesi lakini ni kundi gumu ambalo sisi tunacheza nalo. Unajua kuna kundi ukipangwa unaona hapa sasa pazito, unaelewa? Lakini kuna kundi na hawa tunacheza nao. Sasa ka 50-50 wote, yani ni 50 kwa 50, hamna ambaye ni favorite. Hata Mazembe ukiwafuata wanasema mechi na Yanga ni 50 kwa 50. Monastir. Kwa hiyo kisha kwa mazingira hayo kila mtu ana nafasi ya kupenya. Kwa sasa sisi tunapata matumaini. Sio kundi ambao unapangwa alafu unakuta mmoja na 80% kufuzu, nyingi mnapambania nafasi ya pili. Hapana. Kwa sisi tunaamini kundi ni zuri na usajili tutakaofanya ni usajili ambao utatupeleka kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Ukiacha eneo hilo, watu wanataka kufahamu mbadala wa Fiston Mayele. Yaani Fiston Mayele kuna saa anahitaji kupumzika kidogo, lakini Clement Mzize bado hajafikia hiyo fitness.
Hajafikia, ana goli ngapi sasa hivi?
Wanasema wenyewe
Sasa bidi waulize hajafikia ana goli ngapi? Wewe tafuta mastreka ligi hii. Chukua dakika za Clement na hao mastreka weka pale. Clement na hao mastreka. Clement ana goli ngapi? Yaani chukua mashindano yako yote yaweke pale. Alafu chukua mastreka. Hiyo shida Clement hana dread. Ndio maana nyinyi mnamchukulia poa. Angefuga fuga dread zile akawa anakimbia kimbia anaruka ruka mngeanza kumuogopa. Sababu kanyoa vile kama mwanafunzi form 3 form 2 mnaona sasa bwana huyu bana bado. Basi tutamwambia na yake dread. Maana kwenye dread nyinyi si mnawasifia.
kwa mbadala.
Nimekwambia mtu akiweka dread si mnajua mchezaji mshambuliaji. Ndio maana unaona umepigwa mambo kama hayo.
Ali nyota wapi hapa?